Kwenye orodha ya kina dada ambao wameamua kubadili maisha yao na mfumo mzima wa kuishi na hakujutia kabisa ni Irene Uwoya, ambaye kwa namna moja ama nyingine ameamua kuchagua maisha mengine ya kumtumikia Mungu na anaishi katika imani yake hiyo. Sasa Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule asababishaye. Ndicho ambacho kimemkumba safari hii. Moja kati ya kina mama ambao amerekodi video yake moja ikitrend sana ikimsema Irene Uwoya kwamba Ukristo una gharama, inatakiwa ukae chini ufundishwe, uwezi kujiita mchungaji na kupotosha watu na mambo kadha wa kadha. Sasa kama binti, kama mwanamke, lakini kama mcha Mungu, ameona asikalie kimya, akamjibu huyo mwanamama. Nitakuambia ama nitakuwekea sauti inayosikika huyo mama akizungumza kile ambacho alikiongea kuhusu Irene Uwoya na kwa nini Irene Uwoya ameandika haya. Nikinukuu kile alichokiandika Irene Uwoya pasipo kuongeza neno lolote, Irene ameandika yafuatayo. Biblia imeandika, watu wangu mnaangamia kwa kukosa maarifa. Naomba kumuuliza huyu mama, lini amewahi kuja kanisani kwangu? Nani alimwambia nina kanisa? Nani alimwambia mimi ni mchungaji? Akaendelea akasema, kuna watu wanapenda sana kukwaza watu wengine, yaani mtu uongee tu ujikute umemtukana mtu iwe shida. Nilisema sitaongea ila acha niseme. Naomba anayemjua huyu mama amwambie akaangalie YouTube yangu, nimeongea kila kitu. Pia mwambieni Mungu ndiyo ameniita, sijajiita. Pia ujue kwamba hii njia nilipo sio rahisi, naomba asiniongezee ugumu nikamkosea Mungu. Pia mimi ni Mkatoliki toka nazaliwa, ila namtumikia Mungu jinsi alivyoniagiza. Nafuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu na sio binadamu. Aache kuropoka vitu hajui kama mwehu, kwa sababu anaonekana amechanganyikiwa kabisa. Mwisho, naomba sana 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 uchunge mdomo wake au chunge mdomo wake, maana sisi wengine tukilia kwa Mungu ni tatizo, na mimi namhitaji bado, aje ashuhudie ukuu wa Mungu ndani yangu. Tafadhali mfikishieni salamu na Mungu awabariki sana sana sana. Sasa kwa nini Irene Uwoya ameandika haya yote? Ameandika haya yote kutokana na sauti hii. Hebu sikia huyu mama namna alivyolalama na kupaza sauti kumsihi Irene Uwoya.
Naomba Irene Uwoya, karibu kwenye Ukristo. Karibu sana dada kwenye Ukristo. Lakini Irene Uwoya, Ukristo ni gharama. Mpendwa, kaa unyenyekee, ufundishwe. Sio umekurupuka tu juzi unaanza kusema wewe ni mtumishi, ni mchungaji. When? Where? Mchungaji wa wapi? Kwa nini mnafanya kanisa kama ni ukumbi wa disco, kila mtu anakuja kucheza mdumange? Mshindwe katika jina la Yesu. Irene, kama umekuja umeokoka, kaa ufundishwe. Una mambo mengi, umemtumikia adui muda mrefu, unatakiwa uoshwe, uondolewe kila aina ya takataka, uwe smooth, ufae kwa utumishi. Si leo. Leo unakuja kutamka uwe mchungaji kwa sababu wewe ni maarufu. Huku sio kwenye siasa kwamba ukiwa maarufu unaingia kwenye siasa. Naomba kuuliza Irene Uwoya, karibu kwenye Ukristo. Karibu sana dada kwenye Ukristo. Lakini Irene Uwoya, Ukristo ni gharama. Mpendwa.
Ukristo ni gharama, mpendwa. Ameongea kwa urefu sana, maneno magumu na ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza akakatisha tamaa wengine. Mimi binafsi sina lolote na wala sitaki kuongeza chochote hapo katika masuala ya imani, lakini wewe una nafasi ya kutoa maoni yako. Hatua TV kuna sambamba popote pale ulipo.